Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Nina furaha kubwa kuwepo hapa kukuletea ujumbe wa neno la Mungu, na sauti unayosikia ni ya mtumishi wa Mungu, naitwa Mwalimu Nickson Mabena. Niko hapa kukuletea somo, kukuletea ujumbe, lakini baadaye tutakuwa tuna muda mzuri sana wa kuomba pamoja. Na siku ya leo ninakuletea ujumbe wenye kichwa kinasema mambo yanayopaswa au mambo yanayotokea kwako Mungu akiwa pamoja na wewe. Mambo yanayotokea kwako Mungu akiwa pamoja na wewe. Na hii ni sehemu ya pili. Nilikupa sehemu ya kwanza, na kwenye sehemu ya kwanza nilikuletea utangulizi, lakini pia nilikutajia mambo manne. Na siku ya leo nataka nikutajie mambo mengine matatu ili yawe yametimia mambo saba. Nataka nikukumbushe kidogo kwenye sehemu iliyopita, kwenye utangulizi nilikwambia hakikisha jambo lolote unalokwenda kufanya kwenye maisha yako, eneo lolote unalokwenda kuishi au unaenda kuingia, iwe ni kwenye ofisi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni kwenye shule, iwe ni kwenye chuo, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kanisa, popote unapoenda hakikisha Mungu yuko pamoja na wewe. Na nilikushauri kitu cha kwanza cha kuhakikisha unapotaka kufanya jambo, hakikisha uwepo wa Mungu kwenye hilo jambo. Hakikisha uwepo wa Mungu kwenye hilo jambo. Na uwepo wa Mungu utakapokuwa au Mungu anapokuwa pamoja na wewe, kuna mambo yatatokea kwako. Kuna mambo yanaweza yakatokea kwako. Kwa hiyo kama unaenda kufanya huduma, hakikisha Mungu yuko pamoja na wewe. Kama unaenda kuanza shule, hakikisha Mungu yuko pamoja na wewe. Kama unaenda kuanza kazi, hakikisha Mungu yuko pamoja na wewe. Kama unaenda kuishi eneo fulani, hakikisha Mungu wa mbinguni yuko pamoja na wewe. Na nikakwambia akiwa pamoja na wewe kuna matokeo, kuna vitu vitaonekana kwako, kuna vitu vitatokea kwako. Na kwenye sehemu ya kwanza nilikutajia mambo manne ambayo yanaweza kutokea kwako Mungu akiwa pamoja na wewe. Leo Mungu amenipa nafasi tena kuja mbele zako, na leo nataka nikuletee mambo mengine matatu. Nikuletee mambo mengine matatu, alafu tutakuwa tuna muda mzuri tena wa kuomba na Roho Mtakatifu atakuhudumia pale ulipo. Jambo la tano sasa, kati ya yale manne, hili ni la tano. La tano nalo ni hili: Mungu akiwa pamoja na wewe, kuna watu watakuhofia. Mungu akiwa pamoja na wewe, jambo la tano, kuna watu watakuhofia, watakuhofia au watakuogopa, watakuogopa. Kuna mtu unanisikiliza, hujajua kwa nini kuna watu wanakuogopa, hujajua kwa nini kuna watu wanakuhofia. Na mara zingine umekuwa unajiuliza swali, mbona mimi ni mdogo? Nitolee mfano kwenye huduma. Unaweza ukataka unafanya huduma, huduma yako ni ndogo sana pale kanisani na haijatambulikana sana, lakini kuna watu waliokutangulia wanakuhofia na wanakuogopa, wanakuogopa. Na wewe hujui. Muda mwingine unajiuliza swali kwamba hivi inawezekanaje fulani ambaye amenizidi kila kitu na ananiogopa au ananihofia? Na kwa sababu anakuhofia, anatafuta namna ya kukuzuia usifanye kile ambacho umeitiwa kufanya. Kwa hiyo inawezekana kwenye ofisi au mahali popote pale. Na jambo hili unaliona kwa ndugu zake Yusufu. Baada ya Biblia inasema Yusufu alipokuwa pamoja naye, unajua kabisa kwenye mazingira yote ya Yusufu Mungu alikuwa pamoja naye. Ndugu zake wakaanza kumhofia, wakaanza kumwogopa, wakaanza kumwogopa bila kujali udogo walionao, wakaanza kumwogopa. Kwa hiyo jambo mojawapo ambalo linaweza kuonekana kwako, linaweza likatokea kwako, Mungu akiwa pamoja na wewe, ni watu, kuna watu watakuogopa, watakuhofia. Unaenda kufungua kanisa mahali, alafu kuna watu ambao wamewakuta katika mazingira ya namna hiyo, na wao wana huduma pengine ni kubwa zinaonekana kuliko ya kwako, wanakuhofia wewe, wanakuogopa wewe. Hii ni ishara ya kwamba Mungu Yuko pamoja na wewe. Kuna watu tu watakuogopa wewe, inawezekana usione kwa haraka au usijue kwa haraka na usitambue, kwa sababu sio lazima wakuambie kwamba tunakuogopa, lakini kuna watu watakuwa wanakuhofia. Ukijua ujue kabisa Mungu yuko pamoja na wewe. Usifanye haraka kuacha, usifanye haraka kuacha. Hakiki, ndio maana nilikwambia hakiki uwepo wa Mungu kwenye kila jambo unalolifanya. Sasa nataka nikuonyeshe kilichotokea kwa Daudi na Sauli. Nataka nikuonyeshe kilichotokea kwa Daudi na Sauli. Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza ile sura ya 18. Nataka nikusomea hapa leo. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 18 na ule mstari wake wa 12. Lakini nataka nianze mstari wa 11. Nataka nikusomee Samueli wa kwanza 18 mstari wa 11 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: mara Sauli akautupa ule mkuki. Maana alisema nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Angalia mstari wa 12 sasa. Sauli akamwogopa Daudi. Sauli akamwogopa Daudi. Kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Ila amemwacha Sauli. Unaona kilichotokea hapa? Sauli ni mfalme, anamuogopa dogo Sauli, Daudi anamuogopa dogo anamuogopa, na maandiko yanatuweka wazi kwamba anamuogopa kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakakuogopa bila kujali wamekuzidi cheo, wamekuzidi fedha, wamekuzidi elimu, wamekuzidi vipawa, lakini wanakuogopa, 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 wanakuogopa. Kwa nini? Bwana Mungu yuko pamoja na wewe. Sasa sisemi ya kwamba itaonekana tu umeenda na Mungu amekutuma na umeenda kufanya, alafu inatokea tu watu wanakuogopa. Hapana, hapana, hapana. Ila tu inaweza ikatokea ukaona, na wakati mwingine hautaona, kwa sababu kuna watu wanaokuogopa unashirikiana nao. Kuna watu wanaokuogopa unashirikiana nao. Kwa hiyo kupitia ujumbe huu ninakujaribu kukuambia kwamba ukiona wanakuogopa, ukiona wanakuhofia, usifikiri ya kwamba ni shetani ameingilia hapo kati. Hamna. Uwepo wa Mungu juu yako, utisho wa Mungu juu yako, utisho wa Mungu na uwepo na utukufu wa Mungu ndio unawafanya watu wengine wakuhofie na kuogopa. Lakini ni kushauri tu kwa mtu ambaye pengine kuna mtu anafanya kitu kizuri unafikiri ya kwamba amekuja kukuvurugia. Hapana, tumikia wito wako na yeye autumikie wito wako, atumikie wito wake. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo la tano, na kwenye video hii ni jambo la pili. Jambo la tano, Mungu akiwa pamoja na wewe linaweza likaonekana kwako. Kuna watu wanakofia bila kujali udogo ulionao. Umeingia kwenye ofisi, wewe ni kijana mdogo, upo pale kwenye kampuni, wewe bado hata cheo hauna, hata cheo hauna, lakini kuna wazee wanakuhofia wewe. Lakini kuna watu umewakuta wana vyeo wanakuhofia wewe. Na ndio maana kuna wengine wanatafuta namna ya kutumia vyeo vyao ili wakuondoe. Kwa nini? Kwa sababu wanakuogopa. Wewe ni tishio, na hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba Bwana amekuita kwenye hilo eneo. Ni ishara mojawapo ya kwamba Bwana amekupaka mafuta kwa ajili ya hiyo kazi. Sema amen pale ulipo kama unanielewa. Sasa nikutajie jambo lingine. Nikutajie jambo lingine ambalo linaweza likatokea kwako, linatokea kwako Bwana Mungu wa majeshi akiwa pamoja na wewe. Jambo lingine ni hili, Mungu akiwa pamoja na wewe, utalithi. Nimetafuta namna ya kuiweka hii, nimetafuta namna ya kuiweka, kwa hiyo utanielewa kwenye ufafanuzi. Utarithi ahadi, utarithi ahadi. Kile Mungu alichokuambia anakwenda kukitekeleza kwako kitatimia. Kile ulichosikia kwamba ukifanya maagizo hayo ya Mungu kuna jambo fulani litatokea, kitatimia au kitatokea. Na hii ni pale Bwana Mungu wa majeshi akiwa pamoja na wewe.
Kwa Bwana Mungu anapokuwa pamoja na wewe, una uhakika wa kurithi ahadi, una uhakika wa kushinda kila vita, una uhakika wa kufika kwenye hatima njema, kwa sababu Bwana Mungu, uwepo wa Bwana kwenye maisha yako umeunganishwa na ushindi. Kwa hiyo lazima utashinda, kwa sababu sio kwa sababu ya umri wako, bali kwa sababu Bwana Mungu wa majeshi yuko pamoja na wewe. Na ndio maana usikubali kuondoka, usikubali kwenda bila Bwana. Bila Bwana unaweza ukaenda na fedha, lakini usiende na Bwana. Unaweza ukaenda na watu, lakini usiende na Bwana. Usikubali kwenda na watu alafu usiende na Bwana. Usikubali kwenda na fedha na usiende na Bwana. Usikubali, usikubali, kwa sababu watu wanaweza kukuacha, watu wanaweza kukugeuka, watu wanaweza wakashindwa. Fedha inaweza ikaisha, inaweza ikakwama, lakini uwepo wa Bwana unaweza ukaleta watu, uwepo wa Bwana unaweza ukaleta fedha, uwepo wa Bwana unaweza ukakushindia na ukakufikisha kwenye hatima njema uliokusudiwa na ukarithi kile ambacho Mungu alikuandalia kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kuna habari moja nzuri sana ya Musa, najua unaijua, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33. Kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 33, nataka nisome mstari wa 13 na wa 14. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 13 na wa 14. Kutoka 33 mstari wa 13 na 14. Huyu ni Musa. Huyu ni Musa anazungumza na Mungu. Najua hiyo habari unaijua ya kwamba ndugu zake wametenda dhambi na Mungu akataka kuwaangamiza. Musa akawaombea na akahatarisha hatima yake, akahatarisha maisha yake ya baadaye, akahatarisha maisha yake ya milele. Akamwambia Mungu, kama uwasamehi watu hawa, basi nifute kwenye kitabu chako cha uzima, nifute kwenye kitabu chako. Na Mungu akasema, siwezi kukufuta wewe, huwa nawafuta watu waliosumbua, watu waliosumbua, waliotenda dhambi ndio nawafuta, lakini wewe siwezi kukufuta. Kwa Musa alikuwa tayari yeye asiende mbinguni ili ndugu zake wapone, ili ndugu zake wasamehewe. Na hiki ni kiwango kikubwa sana cha upendo alichokuwa nacho. Sasa Mungu akasema, okay, basi ninamtuma malaika aweze kwenda mbele yenu awaongoze. Hakuna shida, safari yenu iendelee. Kumbuka safari ilisimama pale kwa siku 40. Musa yuko mlimani, yuko mlimani anaomba, yuko pamoja na Bwana. Anashuka, safari imesimama kwa muda huo mrefu, huko akishuka na utukufu wa Bwana, huko akishuka na maagizo ya Bwana, maelekezo ya Bwana, anakuta ndugu zake wamejaribu nafsi zao kwa kuisujudia ndama. Sasa wameharibu nafsi, wameharibu nafsi zao, na uwepo wa Mungu sasa unaondoka kwao. Sasa wanatakiwa kuendelea na safari, lakini wanaendaje bila uwepo wa Bwana? Musa alijua hiyo siri kwamba siwezi nikaenda bila uwepo wa Bwana. Alijua hiyo siri, siwezi nikapiga hatua bila uwepo wa Bwana. Nikienda bila Bwana huko naweza nikakwama. Nikienda bila Bwana sitafika kwenye hatima njema. Nikienda bila Bwana sitarithi kile Mungu ambacho ameniahidi. Kwa hiyo cha kufanya lazima akawa anasema maneno haya. Haleluya. Ule mstari wa 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Mstari wa 14, akasema Mungu yo, uso wangu, uso wangu maanake ni utukufu wangu, uwepo wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Angalia mstari wa 15, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Mungu anamwambia, hapo awali alimwambia utaenda na malaika, akasema sitaki uwepo wa malaika, nataka uwepo wako. Sitaki uwepo wa kitu kingine bila uwepo wako. Kama malaika atakuwepo sawa, lakini na uwepo wako lazima uwepo. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anakuja anamwambia kwamba uwepo wangu, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Na Musa anakomaa, anamwambia Mungu kwamba uso wako usipokwenda nami, usipokwenda nami, usinichukue, usituchukue mahali hapa.
Unaelewa vizuri? Maanake ni kwamba hatuko tayari kwenda mahali popote bila uwepo wako. Hatuko tayari kufanya jambo lolote bila uwepo wako, kwa sababu huko mbele hatujui tutapatwa na nini, hatujui nini kitatokea. Lakini unaweza ukakumbuka kile ambacho Mungu alikuwa anawafanyia hao watu. Maanake Musa alikuwa anajua huko mbele tunaweza tusipate, kwa sababu Mungu hayuko na sisi. Na ndio maana usiende kufanya huduma kama Mungu hayuko na wewe. Usiende kuhubiri kama Mungu hayuko na wewe. Usifikiri kwa sababu ni kuhubiri basi Mungu yuko na wewe. Usiende kama Mungu hayuko na wewe. Na kuna mahali atakuzuia, na kuna mahali ambapo kuna maslahi atakwambia hapana. Akikwambia hapana, maana yake anakuambia ya kwamba uso wangu hauko na wewe huko unapokwenda. Maanake uwepo wangu hautakuwa na wewe huko unapokwenda. Kwa Mungu anapokuambia hapana, ujue kabisa kwamba hayuko tayari kuwa na wewe. Kwa kazi yako wewe ni kuacha, kazi yako ni kutii na kusikia kile ambacho amekwambia. Kuna wakati unajaribiwa kwa sababu vile vitu vinavyokuvuta vinakuvutia kwa macho. Vile vitu vinavyokuvuta vinakuvutia, vinakuonyesha. Ndio maana kwenye sehemu iliyopita nilitolea mifano sana ya ndoa kwamba hata kama ni swala la ndoa, kama Mungu hayuko na wewe, uso wake haupo pamoja na wewe, usiende, usiingie, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye mahusiano ambayo Mungu hayuko hapo, alafu ukafika mahali ukashindwa na ukakosa msaada, Kwa lazima uhakikishe uwepo wa Mungu kwenye hilo jambo, kwenye hilo eneo, mahali unapopaelekea. Haleluya! Katika maamuzi unayoyafanya, katika machaguo unayoyafanya, lazima uhakikishe uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Haleluya! Sasa kuna wakati ambao kama mwanadamu unaona kabisa vitu kwamba vinatiki endapo ukifanya hivi, unaona kabisa kama hapa ninatoboa, hapa ninafanikiwa, alafu kumbe Mungu hayuko hapo, kumbe Mungu hayuko hapo, kumbe Mungu hayupo hapo. Kwa hiyo hakikisha Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana Daudi alikuwa akitaka kupigana katika kitabu cha Samueli wa kwanza, soma vizuri, alikuwa kila akitaka kupigana, kila akitaka kwenda kupambana, kila akitaka kupambana, Samueli wa pili zamani, akawa anauliza Bwana, anamuuliza Bwana kwamba je, watu hao umewatia katika mikono yangu niwapandie? Maanake anauliza uwepo wa Bwana kwamba Bwana, uko tayari kuwa na mimi katika vita hii? Uko tayari kuwa pamoja na mimi? Sawa. Mungu mara ya kwanza akamwambia okay, nitawatia mikononi mwako, wapandie. Akawapandia. Ulipofuata tena akauliza swali, ehe, je, niwapandie? Uko tayari kuwa pamoja na mimi? Mungu akamwambia wazunguki, zunguka kwa nyuma. Nini ninachotaka kusema ni kwamba Bwana Mungu wa majeshi akiwa pamoja na wewe, kile ambacho umekiona kitatimia, kitatokea. Ndio maana hakukuwa na namna, lazima ndoto za Yusufu zitimie, kwa sababu Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja na yeye. Lazima zitimie bila kujali vikwazo vinavyomkabili. Mungu akiwa pamoja na wewe, utarithi ahadi, utarithi kile ambacho amekuahidia. Bwana asifiwe. Niruhusu sasa ni kutajia jambo la tatu kwa leo ambalo ni jambo la saba kwenye mfululizo wa somo hili, ambapo sasa Bwana Mungu akiwa pamoja na wewe. Haleluya. Nataka tusome kwanza kitabu cha Isaya sura ya 43. Kitabu cha Isaya. Sasa hivi tunakwenda kuomba. Sasa hivi tunakwenda kuomba na uwepo wa Mungu uko hapa. Uko hapa. Uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu uko hapa. Sijui unanisikiliza ukiwa katika hali gani, lakini ninachokijua kwamba Mungu amekusudia, ameyakusudia maisha yako, ameyakusudia maisha yako. Kitabu cha Isaya sura ya 43, Isaya 43 na ule mstari wake wa kwanza na wa pili. Mstari wake wa kwanza nataka nisome kwa haraka, afu nisome wa pili ndio tunautaka pale. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu, wewe u wangu. Angalia mstari wa pili, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Nataka hilo neno, utakuwa pamoja na wewe. Anasema ya kwamba sio kwamba hautapita katika maji, ila upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe.
Kwa hiyo akiwa pamoja na wewe, hayo maji mengi hayatakugharikisha, hayatakugharikisha. Kwa hiyo hautaangamia, hautapotea, hautaogopa, hautazama. Kwa hiyo uwepo wa Bwana utakuhakikishia kupita na kushinda kila aina mazingira. Kwa hiyo utakupa ujasiri wa kukabiliana na kila aina ya mazingira. Uwepo wa Mungu utakupa ujasiri wa kukabiliana na kila aina ya mazingira. Na ndio maana unaweza kuwepo kwenye mazingira ambayo kimsingi hayavutii, kimsingi hayatamanishi, kimsingi watu wako kinyume na wewe, kimsingi watu wamekuacha, kimsingi umepoteza vitu vingi. Lakini ikiwa Bwana yuko pamoja na wewe kwenye mazingira hayo hayo, hayatakumaliza, hayatakumaliza. Na unajishangaa una ujasiri wa kukabiliana nayo. Una vita kwenye ofisi yako, lakini kwa sababu ya Bwana, ya uwepo wa Bwana kwenye maisha yako, haujaogopa hata kufukuzwa kazi, haujaogopa hata wanapokutisha. Ndio maana kama Bwana yuko na wewe kwenye ofisi, hautaogopa kutishwa na wakuu, hautaogopa kutishiwa. Utatishiwa hata maisha, wengine watakutishia, wengine watakutishia hata kukushusha cheo, watakutishia hata kukufukuza kazi. Unashangaa, una ujasiri, hauwezi kuogopa kwa sababu Mungu yuko na wewe. Haleluya! Ndio maana nikasema ni muhimu sana kuhakiki uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana. Hakuna mtu atakaye kutisha, hakuna atakaye kuonea, ataibuka, atainuka, lakini uwepo wa Mungu pamoja na wewe utakufanya uwe jasiri na utashinda. Haleluya! Angalia sasa, anasema na katika mito haitakugharikisha, haitakugarikisha, haitakugarikisha. Nasema haitakugarikisha. Wewe hakiki uwepo wa Bwana, hakiki uwepo wa Bwana. Unaogopa bure katika hayo mazingira, unaogopa bure katika hilo eneo, unaogopa bure katika hilo kanisa, unaogopa. Lakini Bwana akiwa pamoja na wewe, hata ukutane na nini, hayatakugarikisha, hayatakugarikisha. Anaendelea kusema uendapo katika moto hautateketea, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, hautakuunguza. Hey, utakutana nayo hayo, yatakusonga hayo, yatakuvamia hayo, lakini Mungu kama yuko na wewe, hautaangamizwa, hautapotea katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, na wewe umehakikisha ni Bwana yuko na wewe. Ndio maana natoa wito, usiache kuendelea kumtumaini Bwana na kumuomba Bwana, kwa sababu kadiri anavyozidi kuwa pamoja na wewe, wewe utashinda. Wanadamu hawatakurudisha nyuma, kwa sababu watu kikawaida, kwa sababu ya uwepo wa Bwana kwenye maisha yako ni tishio. Wengine ni wewe ni tishio kwenye kazi zao, wengine wanatumainia nguvu za giza. Wewe ambaye unatumainia Bwana ni tishio, ni tishio kwao. Kwa kuwa ni tishio kwao, sasa wanatafuta namna gani wakushushe. Hey, endelea kumtumaini Bwana, endelea kutumaini Bwana, na uwepo wa Bwana kwenye maisha yako utakupa kushinda, utakupa ujasiri, hautaogopa, hautaogopa. Maji mengi hayatakugarikisha. Upitapo katika moto hautaungua, wala mwali wa moto hautakuunguza. Moto hauwezi kukuteketeza katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu yuko na wewe, Mungu yuko na wewe. Unafanya huduma, unafanya huduma, waliowategemea wamekugeuka na wamekuacha. Ikiwa una uhakika ni Bwana aliyekuita kwenye hiyo huduma, usiache hiyo kazi, usiache hiyo huduma. Ni Mungu amekuweka pale. Upitapo katika maji mengi hayatakugarikisha, hayatakugarikisha katika jina la Yesu. Maji ya mito hayatakugarikisha, wala moto hautakuunguza, kwa maana Bwana Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Sasa hayo ni mambo matatu ambayo nimezungumza na wewe, na wakati uliopita nilizungumza na wewe mambo mengine manne, lakini sasa hivi nataka niombe na wewe sasa. Mimi sijui uko kwenye mazingira gani unapoitazama video hii.
Sijui upo kwenye mazingira gani. Inawezekana kuna ugonjwa unao unakutesa, unakutesa mpaka unapata mashaka kama Mungu yuko na wewe. Inawezekana umelala kwenye kitanda, au inawezekana uko mahali ambapo ni mazingira ni magumu sana. Inawezekana umekata tamaa, inawezekana umekata tamaa na huna uhakika na uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Hauna uhakika. Inawezekana ndoa yako imekutesa na huna uhakika na uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Leo nataka nikuombee, leo nataka tuombe pamoja, leo nataka tuombe pamoja ili Bwana Mungu wa majeshi aingilie kati tena maisha yako. Inawezekana upo shuleni umekosa ada, inawezekana umekosa mkopo uko chuo, inawezekana upo kwenye mazingira magumu sana, inawezekana huduma yako imekuwa ngumu mpaka unatamani kuacha, na umefika hatua unalia, umechoka, moyo wako umeinama, kwa sababu moyo wako umeinama, moyo wako umeinama, umeshindwa kabisa, umekata tamaa, umekata tamaa na huna uhakika kama Mungu yuko pamoja na wewe pale. Mungu, huna uhakika Mungu yuko pamoja na wewe pale. Haleluya. Kwa kuwa umeokoka. Repo jantama kasotarababosikitaya razabashante makositi maro etemakorababosikatarabosshanda razamashanda makosikiti repapakoshaka. Weka mikono yako kwenye kifua chako, au weka mkono wako kwenye kifua chako kama ishara ya imani, kama ishara ya imani. Alafu tuombe pamoja na mimi, tuombe pamoja na mimi. Mimi nakuombea pale. Endelea kuomba. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Mungu juu ya hayo mazingira. Haijalishi umeomba mara ngapi, haijalishi uliomba mara ngapi, fungua kinywa chako, omba, tuombe pamoja. Bwana ameleta ujumbe huu kwa ajili yako, ameleta kwa ajili yako kwa sababu amekuona, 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 bila kujali vita uliyokutana nayo kwenye ofisi. Inawezekana kazi uliyoitegemea umeachishwa. Inawezekana upo kwenye kipindi kigumu sana. Inawezekana upo kwenye mazingira magumu sana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, tuombe pamoja. Endelea kuomba, tuombe pamoja. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, msaidie mama huyo, msaidie mama huyo, msaidie dada huyo, msaidie msichana huyo, msaidie kijana huyo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Anakusaidia, ndio anakusaidia. Endelea kuomba, anakusaidia. Endelea kuomba, endelea kuomba, anakusaidia. Endelea kuomba, hautakufa bali utaishi. Huo ugonjwa unakuachia leo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Huo ugonjwa unakimbia, unakimbia, kwa sababu Bwana Mungu anakuja hapo, amekuja hapo na mkono wake wenye nguvu unakugusa sasa. Chanda cha Mungu kinakugusa sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya mateso toka, achia kwake, toka mwachie, toka mwachie. Kila aina ya mateso, kila aina ya mateso, kila aina ya vifungo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ingilia kati tena maisha yake, ingilia kati tena maisha yake. Angalia alivyokata tamaa, endelea kuomba. Angalia alivyokata tamaa, angalia alivyochoka, alivyochoka, ameshuka moyo, ameshuka moyo, ujasiri umepotea. Riza mantora babosaka, jifunue tena kwake, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anaibuka, anainuka, anainua moyo wako, anainua moyo wako, anajifunua kwako, anajifunua kwako, anajifunua kwako. Rika mayente makora ikantora baba usikirimaya akora papa pasaka rashakatarabosaka repakora papa pasaka. Anafungua hilo tumbo lililofungwa, anafungua hilo uzazi, hilo tumbo la kizazi, hilo tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi linafunguka, linafunguliwa kwa jina la Yesu. Anarudisha hizo homoni, anarudisha hizo homoni za uzazi kwa jina la Yesu, zinarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umeolewa na hujapata mimba, haujapata mimba kwa muda mrefu, na umekata tamaa, na umekata tamaa na unalia. Roho Mtakatifu anarejeza, Roho Mtakatifu anarejeza kwa jina la Yesu, anaingilia kati kwa jina la Yesu, anafungua Kwa jina la Yesu. Umetafuta kazi, umetafuta kazi mpaka umekata tamaa. Sasa Bwana anajifunua tena kwako, anajifunua tena kwako, anakupa kazi, anakupa haja ya moyo wako. Endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na mkono wake wenye nguvu ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Endelea kuomba pale, huku unamshukuru Mungu, huku unamshukuru Mungu. Bwana amekuona, Bwana amekuona, amekusikia, amesikia, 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 katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen.